Udhalimu wa Wazayuni, madhila wanayopewa na Wazayuni Mayahudi, kila mmoja anayafahamu kwa miaka mingi sana. Matukio mengi sana yanajitokeza, Waislamu wanauawa, Waislamu wanavunjiwa nyumba zao, Waislamu wanahamishwa katika makazi yao, wananyanyaswa kwa kiasi kilichopita mpaka. Makafiri wote duniani wako kimya, hakuna cha Umoja wa Mataifa, hakuna cha haki za binadamu, hakuna si taifa gani wala nani anaona kwamba kuna uvunjwaji wa haki za binadamu pale, kwa sababu wanaofanywa hivyo ni Waislamu. Na laiti daula ya Kizayuni ingelikuwa ni dola ya Kiislamu inayowanyanyapaa na kuwadhulumu watu wa Palestina ambao labda ni Wakristo au Wayahudi au wapagani, dunia nzima ingesimama dhidi ya Waislamu hao wenye kuwafanyia dhulma hao. Lakini kwa kuwa ni Mayahudi, basi wote wako pamoja na Myahudi dhidi ya Muislamu. Matukio yamekwenda kwa muda mrefu na watu wanaishi katika hali ya udhalili. Hivi karibuni baadhi ya nchi za Kiislamu zilipoona kwamba kwa nini ndugu zetu wanaendelea kudhalilika, hawana nguvu ya kupigana na Mzayuni, wala hakuna dua za Kiislamu zinazoweza kutilia nguvu kupambana kijeshi, kwa sababu Myahudi hayuko peke yake, ni agent tu pale, ni wakala tu, lakini nyuma yake kuna mataifa mengi sana. Huwezi kupigana na Myahudi peke yake, utapigana na ulimwengu mzima wa kikafiri. Sasa wenye akili wanalifahamu hilo, wakaona hapana, twende kwenye amani. Vikakaliwa vikao na mikutano ya amani ikafanyika hivi karibuni tu. Sasa jambo linakwenda kwenye kuelekea kwenye amani, na makubaliano na mikataba ya amani yaelekea kwamba sasa hivi Wapalestina wataishi katika hali ya amani na nchi yao na kila kitu chao, pamoja na hizo hali za dhulma na nini, lakini amani itakuwepo. Sijui walitoka wapi baadhi ya watu, na sijui wanasukumwa na nani, nyinyi ndio mtakuwa mnajua zaidi. Mara utasikia makombora yamerushwa huko Tel Aviv, mara yamerushwa wapi, kutoka wapi? Kutoka kwa Hamas. Sasa kwa watu wasio na ufahamu wa mambo ya kina katika jambo kama hili, katika Waislamu wanashangilia, Yahudi kapigwa bwana, umesikia hiyo? Hawana chochote bwana. Wanashangilia kweli kweli kwamba ni ushindi ule. Lakini kwa watu wenye kufahamu, la haula wala quwwata illa billah, balaa hili litakuja ni kubwa sana. Allah waepushie hawa ndugu. Na kweli Yahudi ametoa ahadi kwamba anahakikisha anaimaliza Gaza, anaisambaratisha yote.